Wataipu yetu bado bado hayupo, na kama yupo basi nchi za Ulaya.
Yeah.
Kuna type ya Mamamia jamani?
Hakuna, hakunaga kama sisi.
Kuna type ya EastAfricaRadio jamani?
Yaani hakunaga kama sisi.
Jamani, tunasema hizi pambe zinaenda kugwadukia Mbagala, wilaya ya Temeke, kaeni tayari.
Yeah. Hatari.
Mamalishe msimu huu wa 3 2022 tunasema hivi, msimu umenoga alafu umenoga, umenoga alafu umenoga.
Umenoga tena. Umenoga tena. Njoni mshuhudie mbabe wa pishi la chapati, Mamalishe ambaye ni mpishi bora wa pishi la chapati Mbagala Zakiem.
Twenzetu wewe.
Habari ndio hiyo.
Supermarket kuchukua mizigo, kuchukua wanasema nini, bidhaa zile ambazo Mamalishe pale Mbagala leo atapika sana. Chapati ziwe laini, chapati zinanyambuka nyambuka. Unaijua chapati wewe? Mtu wa kila moja ashibi, wengine akila tatu wamalize. Chapati mbili tu.
Mamalishe wa wilaya ya Temeke hoye! Jumatano hii Agasti 31 ni siku ya kukumbukwa. EastAfricaRadio kupitia kipindi cha Mamamia tulizindua kampeni yetu ya Mamalishe msimu wa 3 ambapo ilifanyika katika wilaya ya Temeke, viwanja vya Zakiem Mbagala. Majaji walizichanga karata kweli kweli, hesabu zilikuwa zinaopasua kichwa, nani aibuke mshindi.
Tumefanya calculation zetu za hesabu. Kwa hiyo jambo ambalo niliona ni kwamba kuna kitu kinachoitwa recipe. Recipe ni vitu ambavyo unatumia katika kutengeza chakula chako ama chapati chako. Kwa mfano, tunaona kwamba kuna Most of the contestants hawakutumia recipe. Kwa mfano, unaweza kachukua kwa mfano kwa kilo moja ya waunga unahitaji kuweka sukari kiasi gani, unahitaji kuweka chumvi kiasi gani, unahitaji kuweka unga maji kiasi gani. Alafu ukishamaliza hayo, je, unafaa kupata vidonge ngapi vya chapati yako ili uweze kufanya nini? Kupata faida yako. Hata usipokuwa kwa biashara, ukiwa umemwajiri mtu, unaweza kujua kwa haraka kwamba leo nimetumia unga kiasi gani, nimepata faida kiasi gani. Kwa hivyo hiyo ni point ambayo mimi ningependa kuliongea kwamba recipe ni muhimu. Si kwamba mtu mmoja na chapati moja nene, mwingine na chapati nyembamba. Chapati yote ziwe size moja, hapo utakuwa umejua point yako.
Tulivyokuwa tunaviangalia leo, maandalizi yako, usafi, namna ulivyo present, speed yako na ladha ya chapati, ndio vitu tulivyokuwa tunaviangalia sisi. Sasa tukawa tumeviangalia, tukapata kila mtu alivyokuwa anavyo. Kwa hiyo tunawapa pongezi kwanza East Africa na washirika wenzao wote kwa kuandaa hili pambano.
Kwanza kabisa hongereni washiriki wote, mmepika vizuri wote, lakini katika shindano letu lazima tumpate wa kwanza na wa mwisho. Shida kubwa ni recipe. Ukienda sehemu za upishi lazima tufuate recipe. Kiswahili chake ni vipimo. Ngano kilo 1 kwenye chapati, sukari kiasi gani, chumvi kiasi gani, mafuta unatumia kiasi gani, kama unatumia karoti, hoho ni kiasi gani, ili kwamba kila siku unapopika chapati yako unajua naweka hiki hiki kwa kiasi hiki na hiki, kwa sababu lazima tuweke kitu kwa vipimo ili mteja wako akija kila siku anakuta ladha ile ile. Leo umepika vizuri, lakini tumempata mshindi leo. Tumepata mshindi kwa sababu yeye amefanya vizuri kuzidi wengine. Kesho na kesho kutwa nawe uzidi kufanya vizuri ili uwe mshindi. Kuna wengine hajaweka chumvi kabisa kwenye chapati.
We jaji we, eh?
Kuna wengine hajaweka sukari kabisa.
Mama yangu.
Nimekagua mifuko yote, sijaona kwenye recipe sukari ipo, haijatobolewa kabisa, na kila mtu alikabidhiwa sukari yake kwa ajili ya matumizi.
Kweli nimeona kuna sukari haijatobolewa. Nimeona.
Kwa hivyo kama chapati hutoweka sukari, maana yake ile rangi ya kahawia, rangi ya chapati unaipoteza, ulaini wa chapati unaupoteza. Lakini ladha ya chapati ni chumvi. Chapati inatakiwa iwe na layers, itengeneze layers.
Wewe.
Zile layers zile ni wewe jinsi gani unaweka lamination katika zile chapati, mikunjo yako unaifanyaje?
Haya sasa, ukafika muda wa kutangaza washindi. Mamalishe watano mpaka mamalishe namba 1, mkali wa pishi la chapati.
Washindi wote walipita marks ya 50. Kwa hivyo kila mtu alipita 50 marks. Kwa hivyo wamepata juu ya 50%.
Okay.
Yes, kwa hivyo wamefanya vizuri wote.
Jipigieni makofi basi jamani.
Aliyepata marks ya asilimia 54 ni Nuru Idi.
Nuru Idi.
Kwanza niwape hongera wanawake wote kwa kutunza familia, kupigana na yote.
Mama Ali, haya. Wewe. Nuru Idi sogea mbele.
Kwanza niwape hongera wanawake wote kwa kutunza familia, kupigana na yote.
Jamani. Tupe vitu, tupe vitu eh. Tunampongeza Nuru Idi.
Hongera mwanamke mchapakazi, hongera mwanamke kinara, hongera mwanamke mtafutaji, hongera
Ai! Ongera. Ongera. Ongera.
Nuru
mwanamke
Haya Nuru sogea hapa.
ndio mshindi wetu wa tano.
Sogea hapa. Sasa mshindi wetu wa tano kutoka Jaden Home Store anapata pressure cooker. Mwakilishi kutoka Jaden Home Store, tunaomba pressure cooker kwa
yote. Kwanza niwape hongera wanawake wote kwa kutunza familia.
Asante sana, asante sana. Na huyo ndo mshindi wetu wa tano. Narejesha tena kijiti kwa majaji watutajie mshindi wetu wa nne.
Tunaenda kwa mshindi wetu nambari 4, naye ni Tatu Idi. Tatu Idi.
Kwanza niwape hongera wanawake wote kwa kutunza familia, kupigana na yote.
Tatu Idi kutoka Jaden Home Store Tatu Idi ambaye ni mshindi wetu wa nne anapata birika.
Hongera mwanamke mtafutaji, mishe mishe za usiku na mchana, kajitoa kupambana leta maendeleo sana, marejesho kila leo, hodari kinara mwanamke
Jolukudo, Jolukudo, zawadi kwa mamalishe. Sasa majaji, mnatutajia mshindi wetu wa tatu.
Nambari 3. Mshindi wetu nambari 3 ni Arafa Yusufu.
Arafa Yusuf
waga, hongera
Ana 60%.
ana 60% na Jaden Home Store wanamletea deep fryer.
kutunza familia hana nayo kinara mwanamke wa kazi, hanaga masiara kwenye kufanya kazi, hodari kinara mwanamke wa kazi,
Hiyo deep fryer inatoka Jaden Home Store. Naam. Usiwashe tena mikaa mwenzangu kukaanga kaanga vitu. Maana hapo kila mtu anajiuliza kiwanja changu au cha nani? Mama yangu nyie hasa tunafanyaje hapa? Tumuanze namba 1, namba 2. Mbona kama mnanichanganya? Ngoja kwanza nauliza. Tuanze namba 1, namba 2. Sasa na hii mara ya mwisho nauliza. Tuanze namba 1 au namba 2? Jamani, wamesema tuanze namba 1, maana ukimtaja wa pili namba 1 anajijua. Sasa ngoja.
88.1 East Africa Radio Dar es Salaam.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha
Jamani, mpo tayari kwa ajili ya majibu?
Tuko tayari. Tayari.
Kabisa. Jamani, narudia tena, mshindi wa kwanza kutoka kampeni hii ya Mamalishe msimu wa 3 ataondoka na kiwanja kutoka Mwendapole Company Limited. Hiki kiwanja ni cha ukubwa wa square mita 600 na kipo njia panda kuelekea Sadani, mita 200 kutoka barabarani. Hiki kiwanja una uwezo wa kujenga nyumba vyumba 4 na ukajenga mabanda ya uani, ukaweka bustani, ukafuga kuku na njiwa. Na huyu ni mshindi wa Mamalishe wilaya ya Temeke. Si unanielewa? Kwa msimu huu wa 3 tunatembea wilaya zote Dar es Salaam. Kwa wilaya ya Temeke mshindi wa kwanza ataondoka na kiwanja. Pishi ilikuwa ni chapati za kusukuma.
Sawa kabisa, asante. Naanza kumtangaza mshindi wetu nambari 1.
Naam.
Lakini kabla
Mbona lakini
hatujamtangaza, tunaanza kwanza kuchambua kwa nini amekuwa wa kwanza.
Sawa sawa.
Kawa wa kwanza kwa sababu chapati yake ni laini,
Laini jamani chapati.
chapati yake inachambuka,
Kwa kifupi ina lamination.
ina lamination kwa kifupi, ina testi nzuri, maana yake ni sukari na chumvi zinasikika.
Hizo recipe itakuwa amezingatia. Wewe.
Lingine, nilishafanyaga kazi bakery moja Uganda, katupikia chapati nzuri za Uganda, na Afrika Mashariki Uganda ndio wanatengeneza chapati nzuri.
Mmeipata hiyo Mamalishe?
Sasa hivyo vitu alivyoviweka nikisema hapa mtamjua wa kwanza.
Jamani wewe si useme tu.
Katuwekea karoti kidogo, yani vegetables, karoti na hoho kidogo.
Mama yangu, kwani nani kaeka karoti kati yao? Nani ameweka karoti?
88.1 East Africa Radio Dar es Salaam.
Jamani, naona kama watu wanaanza kulia.
Together tunawakilisha.
Hii watu wanalia nyie.
Kwa kusema hivyo maana yake kwamba ukishamwona mtu yani namba 1, namba 2 kairuka kaenda namba 6, basi maana yake kama kafika 6 huyo 2 anaijua.
Ndio.
Kwa hiyo hajatupikia chapati za Kitanzania za plain, yani za plain, chapati za plain, yani hamna chochote.
Za Uganda. Ipo ipo tu chapati yani.
Katuwekea vitu fulani ambavyo vinaleta testi na raza wakati wa kula.
Wapishi ni wengi. Kwenye maisha kuna kitu kinaitwa kujiongeza.
Ndio.
Hasa huyu, wote walikuwa ni wapishi wazuri, lakini huyu mshindi namba 1 nilichompenda bwana, anajua kujiongeza.
Wewe.
Kupitia kujiongeza kwake na kujiamini kwake na kusema kwamba hii ni kazi itakuja kunipa kiwanja, akatuwekea na vikaroti.
Ndio. Ndio. Wewe. Mama yangu we.
Wewe
Kwani jamani nyie wengine karoti hamjaziona hapo sokoni?
alikuwa anajiamini kwenye kazi yake, alikuwa shapu, Alikuwa ndio mtu wa kwanza kumaliza kupika chapati, akawa amesimama na subiri wengine.
We. Oh, umeisikia hiyo?
Mimi nilikuwa namwangalia na mchabo.
Una mchabo tu.
Nikasema hii injini.
Mashine hii.
Kwenye wapishi hatunaga wapishi wenye degree, lakini tuna wapishi wenye masters za heshima.
Mbambamba hakuna.
Mimi nampa masters ya heshima.
Jamani, amepewa leo.
Hii ni EastAfricaRadio.
Namshauri aendelee kujiongeza ili apate fedha ya kuweka msingi, anyanyue nyumba, ahamie, watoto wakizaliwa au kama wapo waseme mama aliwahi mjini ameacha nyumba.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Na East Africa asisahau kwenye kibao cha nyumba yake pale abandike aseme hii ni zawadi ya kutoka Mama Mia East Africa.
Wewe. Mama Mia. Yes. Jaji mshindi wa kwanza tunamsubiri hapa.
Nimalizie kidogo. Mshindi wetu wa leo kutoka Mama Mia
Ehe. Lishe wilaya ya Temeke.
wilaya Temeke.
Naam.
Mshindi wetu wa leo ni kwanza amepata 88%.
Mama, makofi jamani, makofi jamani.
Katika zile 100% kaacha 12.
Naam.
Maana yake kwamba 12 zilizobaki baadaye atamtafuta chefu yoyote kati yetu hapa amuulize hii 12 tunaipataje? Kuna kitu kidogo pale lazima aongeze tena au apunguze ili chapati yake iwe nzuri zaidi.
Sawa sawa.
Lakini tumempenda, ana spidi kweli kweli. Watu wote ambao wanatengeneza bites zetu, sijui unatengeneza egg chop, kababu, nini, katlesi, egg chop, meat chop, sijui croissant, sijui, lazima uwe na spidi. Una items nyingi za kutengeneza, wewe ndo mpishi. Vitu zaidi ya 10, 20, 30 vinakusubiri wewe. Ukitumia kitu kimoja kwa risali zima, hivyo vingine vitapatikana kweli kwa wakati?
Ni ngumu sana.
Bites zote zinatakiwa asubuhi mapema tu. Kwa hiyo lazima uwe na speed. Tumempenda speed yake, tumependa physical appearance, yani muonekano wa chapati yake, na tumependa taste ya chapati yake. Mshindi wa leo ni Hazama Hamadi.
Mlete, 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 mlete.
Hongera wanawake wote kwa kutunza familia, kupigana na yote.
Azama we. Wapungie mkono. Wanyoshe mkono.
Kwanza niwape hongera wanawake wote kwa kutunza familia, kupigana na yote.
Wasalimie. Wapungie. Wakuone.
Hongera mwanamke mchapakazi, hongera mwanamke kinara, hongera mwanamke
Waambie. Ongea. Zunguka. Zunguka wakuone. Zunguka. Mama zunguka.
Basi tunaenda moja kwa moja kwa mshindi nambari 2. Anaitwa Atu Debega.
Atu huyo ni mshindi wetu wa pili.
Amepata 78%. Kwa hiyo kazidiwa 9% tu.
Safi sana.
Shukrani za kipekee kwa wadhamini wa msimu wa tatu wa Mamalishe 2022, Bwana Sukari, Azania Group of Companies, Mwenda Pole Company Limited, Jaden Home Store, Eco Africa Appliances, Oa Supermarket na Jolukudo Products. Heshima kwa majaji wote, Chief Tom kutoka Calypso Hotel and Restaurant Masaki, Chief Peter Jacob kutoka Abundance Bakery Mwenge, bila kumsahau Judge Chief Florence kutoka Top Grill Tank Restaurant Mbezi Beach, Dar es Salaam.
Mimi naitwa Azama Amadi, nimetokea maeneo ya Tandika. Tangazo hili nimelisikia kwenye redio siku mbili nyuma. Jana asubuhi mwanangu akajulisha tamari tangazo uko unaliulizia linaendelea na litakuwa kesho. Wapi? Mimi nikasijui, sababu asubuhi nakuwa naenda kwenye biashara.
Akanambia ile fanyika Zakhiem. Nikamwambia sawa, nikalala. Asubuhi akaniamsha, mama ulisema utaenda, mbona uendi? Nikamwambia tangazo lenyewe hakuna toka jana usiku. Akasema hata asubuhi hawajatangaza, lakini tarehe 31 ndo leo. Mimi nikamwambia nitaenda siku nyingine. Akasema mama nenda. Nikamwambia ngoja niende. Kweli nikaja paka hapa, nikakuta watu bado hawajafika. Nikauliza waliowakuta wale watu wa studio, bwana nani wa muziki, wakaniambia dada, endelea kusubiri, uwe na moyo, bado watu watawakilisha. Kweli mimi nikashiriki. Nashukuru kwamba nimefanikiwa na nimekuwa mshindi namba 1. Sikutegemea na wala sikuwazia na wala sikulilalia. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe na kwa utaalamu wangu, na niliangalia watu tupo wangapi, wanafanya nini, nibadilishe nini, niwe tofauti nao. Ndio nikafanya vile vitu kidogo. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ameniona katika hilo. Waliokuwa majaji nashukuru wameniona.
Unajisikiaje baada ya kutangazwa kuwa wewe ndio mshindi na mwakilishi wa wilaya ya Temeke katika jiji la Dar es Salaam?
Nimefurahi sana na ninashukuru na ninawapongeza wote, jopo lenu lote la watangazaji na nyinyi wahamasishaji. Nashukuru kwa pamoja na kwa kupata kiwanja sikuwazia, na ili kama nimeshukuru Mwenyezi Mungu kupata, kwa sababu na mwaka wa 22 nafanya kazi hizi.
Jamani, ana mwaka wa 22. Unawaambia nini? Tuna bado wilaya 4 katika jiji la Dar es Salaam ambazo tunakwenda kuzitembelea. Unawaambia nini mamalishe katika wilaya hizo kuelekea kampeni hii ya Mamalishe msimu wa 3 2022?
Naomba mamalishe wajitokeze na washiriki vizuri, na hamna kusema labda kuna upendeleo wala nini, kwa sababu hata mimi sikuwazia na siwajui na nimefanikiwa hili. Naomba na wenzangu washiriki kwa uwezo wao, basi inshallah Mwenyezi Mungu atawaona.